An Maimunata zauji nabii sallallahu alaihi wasallam qalat, hadithi iliyopokewa na Maimuna mke wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, amesema adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ghuslahu min aljanaba. Huyu sahaba anasema kuwa nilimsongeshea Mtume sallallahu alaihi wasallama maji yake ya kuoga janaba. Fa ghasala kaffaihi marataini au thalathan, Mtume alipoanza alianza kwa kuosha viganja vyake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha Mtume baada ya kuosha viganja vyake mara tatu nje ya kile chombo kama ni beseni ama nini, kisha sasa akaingiza viganja vyake alivyoviosha ndani ya kile chombo. Thumma afragha, akachota maji, kisha ile maji akamwaga ala farjihi, kwenye tupu yake. Kwa sababu gani? Aliingiza mkono mmoja, thumma adkhala yadahu, anaingiza mkono wake mmoja ambao ni wa kulia, filinai. Thumma afragha, yale maji akayamwaga kwa mkono wake wa kushoto ambao sasa ndio utakuwa unaosha kile kiganja, kile ule uchi wake. Basi akaosha vizuri ule uchi wake inavyotakiwa aoshe mpaka ikasafishika. Wa ghasalahu bishimalihi, lakini akaosha kwa kutumia mkono wa kushoto, kama tulivyosema huko nyuma ya kuwa mkono wa kushoto ndio hutumika wakati wa kwenda chooni na hata wakati wa kujiosha sehemu zako za siri. Thumma dharaba, baada ya kumaliza kuosha tupu yake, thumma dharaba bishimalihi al-ardha, kisha akapiga mikono yake, yani mkono wake wa kushoto akupiga ardhini. Fadalakaha dalkan shadidan, kisha akausugua kwa nguvu. Baada ya kuwa ashaupiga chini una mchanga mchanga, kisha akausugua kwa nguvu ili ani kama kuna uchafu mbakia katika huu mkono utoke. Thumma tawadhaa wudhuahu lisalah, kisha baada hapo sasa akatawadha udhu wake wa swala, ani kama vile mtu tawadha akiwa na anataka kuswali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Thumma afragha ala ra'sihi thalatha hafanatin, kisha akachota maji akiyamwaga kwenye kichwa chake mara tatu, michoto mitatu. Hafna maana yake ni ikiwa umechota kwa mikono yako miwili, viganja viwili, maji ambayo yamejaa kwenye viganja inaitwa hafnatun. Hiyo ni mchoto mmoja. Sasa akafanya mara tatu. Kullu hafnatin, kila mchoto, mil'i kaffihi, yani ni maji yaliyojaa kwenye viganja vyake. Mil'u kaffihi ni maji yaliyojaa kwenye kiganja chake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha mwili wake uliobakia. Thumma tanaha, kisha akasonga kidogo pembeni. An maqami dhalika, kutoka mahala alipokuwa ameogea, akasonga pembeni kidogo. Faghasala rijlaihi, sasa ndipo akaosha miguu yake miwili. Thumma ataituhu bilmindili, anasema Maimuna ya kwa kisha nikampelekea kitambaa ambacho ni kama tauli unavyoweza kuita kwa sasa, lakini mindil hutumika kwa maana ya kitambaa hichi cha kupangusa tu jasho hivi, yani handkerchief. Kwa akampelekea nguo fulani. Kwa nini? Ili atumie ile nguo kujikaushia maji. Faradahu, akairegesha bila ya kuitumia kwa kukausha maji mwilini mwake, akabakia hivyo hivyo. Kwa hivyo hadithi imeishia hapo. Na hadithi ya kuzungumzia kuhusu namna ya kuoga janaba, pia Aisha amepokea hadithi hiyo. Pia Aisha amepokea hadithi hiyo. Kwa hivyo kwa pamoja tukikusanya hadithi hizi mbili, ndio sasa zinatupa namna kamili ambayo ni ya kuoga janaba.